Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama unaandika, andika kichwa cha somo kinasema kujilinda. Kujilinda sio neno geni sana. Asante sana. Sio neno geni sana, lakini natamani Mungu atusaidie tuweze kulielewa kwa namna ya utofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Moja kwa moja tutaenda kulijenga hilo somo kupitia waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Sasa ningepata watu ambao wako sharp kidogo, tungeangalia haya mambo kidogo kwa haraka. Kikubwa si kujifunza mengi, lakini kikubwa tujifunze hata machache, lakini tuyaelewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura 5 na mstari wa 18, Biblia inasema, tajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu amgusi. Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wala yule mwovu afanyeje? Hamgusi. Kujilinda ni wajibu wetu. Najua hapa unaweza ukaniuliza, tunajilindaje? Tuna uwezo wa kujilinda? Mbona hata pumzi ambayo tunayopumua hatujui? Yani hivi kweli haya mambo kweli yanaweza yakawezekanika? Bwana Yesu atusaidie sana. Na mimi ninaamini kwamba Mungu ana uwezo wa kutulinda tena kwa 100%. Kwa sababu ukiangalia ukuu wa Mungu ni wa ajabu sana. Mbingu kusimama bila nguzo, jamani, kuna wataalamu hapa wamesoma. Kuna pembe ambayo umeshasikia kwamba upande huu wa dunia umeshikilia na nguzo hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa maajabu sana. Yaani unapoanza tu kuangalia ardhi yenyewe, vitu vilivyobebwa juu ya hii ardhi, unajifikiria chini huku kuna nini? Kwa nini hatuendi tuna? Lakini Mungu anatuhifadhi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia angalia hata hali ya hewa imetulia. Yaani kukitokea kidogo baridi hapa, angalau kila mtu ana vibrate. Lakini Mungu ametupa hali ya hewa nzuri. Mungu ametupa hali ya hewa safi. Hatulipii hela. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hayo yote ni Mungu anatulinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata katika shughuli zetu ambazo tunazozifanya, ni wangapi wanaoondoka? Jamani, ni wangapi wanaoumwa? Ni wengi. Hata hivi ninavyokuambia kuna wengine wamegongwa sasa hivi. Ninavyokuambia ni wengine wanalazwa sasa hivi. Ninavyokuambia kuna wengine ambao wanaondoka sasa hivi. Kwa hiyo ni Mungu anatulinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tuna jukumu ambalo la kujiweka sisi kama sisi, kusema Mungu asante kwa kutulinda, lakini na sisi kuna nafasi ambayo Mungu ametuachia tuweze kujilinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Najua huwezi kunielewa, lakini tutaelewana polepole. Na kwa neema ya Mungu ninatamani mpaka ninapomaliza kusiwe na maswali ambapo tutayaacha hewani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Labda acha nianzie hapa. Mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Yaani ukilinganisha kati ya viumbe ambavyo Mungu aliviumba, mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana. Na maanisha kwamba uwezo wa mwanadamu ni wa tofauti kuliko kiumbe chochote kile. Bwana Yesu atusaidie sana. Uwezo wa mwanadamu kuweza kujiongoza na kuweza kuwaongoza wengine ni kitu kingine kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni Mungu ambapo alimuumba mwanadamu akasema sasa hapa acha nimkirimie kitu, nikitaje nisikitaje, huyu mwanadamu atafanana na mimi. Ni neema kubwa sana. Umeshawahi kuona simba kwamba Mungu anajivunia kwamba nilimuumba simba, bonge la simba, simba huyu ngoja atafanana na mimi. Ni mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana nasema mwanadamu ana uwezo wa kipekee ambao kitu chochote hakina. Mfugo utauleta nyumbani, lakini utamwangalia mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Utafuga kuku, lakini kuku ikifika usiku wanajua mahali ambapo mwanadamu alimweka. Kwa hiyo ni namna kipekee sana. Kwa hiyo ni namna kipekee sana kwamba mwanadamu anakuwa na utisho wa kutiisha vitu ambavyo kwa kweli kwa akili ya kibinadamu isingeweza kuelezeka. Sasa huyu mwanadamu ambaye Mungu amemuumba, amempulizia puani pumzi ya uhai, pumzi ya gharama sana. Tena Mungu akaja akamuokoa kwa namna kipekee sana, kwa thamani sana. Yaani kwanza kufikia hapo, kwanza we mwenyewe kwanza ujisikie uthamani kwamba na mimi kumbe ninathaminika. Unajua mwingine anajua ninathaminika mpaka labda aone magari ya ulinzi sijui nini na nini yako pale, mitutu sijui nini na nini, ndo anasema na mimi nimo. Bwana Yesu atusaidie. Lakini ninasema jisikie kuthaminika sana. Miongoni mwa watu walioumbwa kwa namna na jinsi ya tofauti na wewe umo. Miongoni mwa watu waliookolewa kwa namna na jinsi ya tofauti na wewe umo. Na mimi nimo katika jina la Yesu. Kwa hiyo kama Mungu ametuumba kwa namna ya ajabu tena ya kupendeza, tuna haki ya kujilinda. Sasa turudi kwenye nani yetu ya msingi hapa, andiko letu la msingi. Biblia inasemaje? Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamfanyeje? Hamgusi. Natamani niseme hivi, uovu au waovu wako aina nyingi sana, na shetani ni malaika wa rohoni, ni mfano wa malaika wa nuru. Shetani anapotamani kumgusa, kwanza tambua kitu chochote ambacho hakina thamani hakina haja ya kuwindwa. Sijui kama tunaelewana. Kitu chochote ambacho hakina thamani hakina haja ya kuwindwa. Utaniuliza kivipi? Hivi umeshawahi kuona mtu akipata hela? Yaani mtu akipata hela at least akavuka kiwango ambacho yeye waga anakipata, zile hela zinamzidi. Yaani zinamzidi. Yaani anatamani hata kama mahali anapanda labda daladala, yani anatamani aende. Bwana Yesu atusaidie sana. Zile hela zinamzidi, anasema kitu nilichobeba yaani ni kitu kingine kabisa.
Uangalie pengine uwezo wake labda kila siku anapata vilaki 100,000, 200,000, 300,000. Sasa hiyo amekusanya 1,000,000. Ai, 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 ai. Yaani mahali pote, yani anaishi kama ndo anafuata. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hivyo hivyo unapokuwa ni mtu wa thamani na ulichokibeba ni cha thamani, ni lazima shetani akuinde kwa nguvu zote. Bwana Yesu atusaidie sana. Na sisi ambao tumeokoka, Mungu ametupa neema ya kuijua kweli, ni lazima tusimame katika hiyo kweli. Biblia inasema kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Na mimi niseme miongoni mwa watu majemedali ambao watasimama siku hiyo mbele ya kiti cha hukumu na Mungu kumwambia pole, na wewe umo, na wewe uwemo katika jina la Yesu. Sasa natamani tuangalie mambo machache hapa. Tuangalie mambo machache. Kwanza tujue kwamba hakuna kitu tunaweza tukasema kwamba tulinde nini, kitu gani? Manake katika Biblia tunaona mpaka mazao ni ya thamani, maandiko yanaongea. Tulinde kitu gani? Majumba mazuri ni vitu vya thamani. Tena mtu akianza kukupigia mahesabu, nyumba yangu nilivyoijenga mwanzo mpaka mwisho, yani utakimbia. Magari ni ya thamani. Mtu akikwambia yani hii gari langu ni uhakika, yani ukiwaza kwenda Kigoma ujue umefika. Bwana Yesu atusaidie sana. Yani unajua mtu anaweza akaweka sifa ambazo yani wewe mwenyewe unayesimuliwa unasema aise, ningekuwemo ndani ya ile gari ningekuwa nimeshafika Kigoma. Anajaribu kuielezea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila kitu ni kitu cha thamani. Unaweza labda ukasimulia ukasema da, mimi hii nguo ambayo nimeivaa ni nguo kwangu. Unajua kila kitu kwako ni cha thamani, hata kama kwa mwingine kisipokuwa cha gharama sana, akikiona yani simple kwako wewe ni cha thamani, maadamu unakitumia. Unaona mimi hii simu yangu, hii simu ni ya kawaida sana, lakini siku nilipoinunua nikasema da, I say, ndo naanza kumiliki kweli hii simu. Yaani naiangalia. Bwana Yesu atusaidie sana. Naanza kweli kuimiliki hii simu. Yaani nilikuwa nikilala nalala lakini iko yaani nikisikia tu tididi, naangalia iko salama. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu gani? Nilijua ni kitu cha thamani. Sasa wewe mwenyewe unaweza ukawa na nani? Unaweza ukawa na kitu ambacho unasema da, yani hiki hapana. Yani ukanunua kiatu ambacho unatamani usijikwae, unajua. Yani unatembea kwa uangalifu na muondoko wote unabadilika, yani usiharibu tu. Sasa hivyo vitu vyote ni vya thamani, lakini ni vya muda. Mwambie mwenzako ni vya muda. Vinakupa utofauti, vinakupa kuwa maridadi, vinakupa kuwa na hadhi, vinakuweka katika level nyingine, lakini ni vya muda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijakwambia uache kuvilinda ndugu yangu. Sijakwambia uache kufanyeje? Kuvilinda. Popote utakapopita uwe mwangalifu sana. Usije Jumapili unatuambia hapa sijui saa yangu kuna fulani walikuja wakaninyakua. Ni lazima uwe mwangalifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa natamani twende Mithali, tufungue Mithali. Mithali sura ya 4.
Tuangalie pale vitu vichache kidogo. Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Soma karibu.
Mithali sura ya 4 na mstari wa 23, Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Amen.
Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za nini? Za uzima. Ndiko zitokako chemichemi za nini? Aha, kumbe moyo ni ghala la kuhifadhia nini? Chemichemi ya uzima. Mungu anakuambia linda, linda. Yaani kama ningekuwa na briefcase, lakini nyewe mna mapochi, si ndivyo? Mule ndani mnaweka yani hela, si ndivyo? Sasa mtu anatokea anakukabidhi hiyo pochi, anakwambia unaiona hii pochi, linda sana, linda sana, maanake ndani kilichoko humu ndani wewe huwezi kujua, lakini mimi ninachokuelezea kuna mali. Sema mali. Sasa moyo umesimama kama briefcase, moyo umesimama kama gara, moyo umesimama kama chombo ambacho ndani ya huo moyo kuna mali. Bwana Yesu atusaidie sana. Chemichemi ya nini? Chemichemi ya nini? Ya uzima. Chemichemi ya uzima ndio nini? Tunavyosema chemichemi ya uzima ni nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua kuna wakati ambao tunaweza tukasoma tu neno kwa mazoea, lakini tusije tukaelewa kwamba hili neno lina maana gani. Chemichemi ya uzima. Kwa nini isingesema linda sana mkono wako, linda sana kichwa chako? Kichwa si ndo kila kitu. Lakini kwa nini Mungu anasema linda moyo wako sana? Kwa sababu alikabidhi uwezo wa kuweza kutunza. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapoishi maisha ukaona kwamba una survive katika maisha ya kiroho vizuri, ujue ndani kuko vizuri. Lakini kama unaona una survive lakini maisha yako wewe mwenyewe huyaelewi, manake ndani kuna shida kubwa sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Chemichemi ya uzima ndiyo inayotusaidia kujua jambo jema, jambo baya, manake linakuwa linafukuta. Bwana, umefanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, unasikia ndani, hapana, acha. Bwana, tenda 1 2 3 4 5. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunasema dhambi siku zote ni kitu chochote kisichokupasa kufanya ukakifanya. Hiyo ndio tafsiri ya neno dhambi. Na dhambi ni kitu chochote kisichokupasa kufanya ukakifanya. Yaani kisichokupasa kufanya ukakifanya ni dhambi, na kinachokupasa kukifanya ukakifanya usikifanye, hiyo ni dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua labda mimi ninatakiwa kuwepo ibadani, lakini usije ibadani, hiyo ni dhambi tayari. Na unaposikia kwamba mimi sitakiwi kunywa pombe na ukaenda kunywa pombe, hiyo ni dhambi tayari. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Maisha ya kiroho si maisha mepesi ambavyo tunavyoweza kufikiri. Tunahitaji mkono wa Mungu pekee. Bwana Yesu atusaidie sana. Mambo mengi sana yanatokea duniani sasa, na yapo na yanaendelea sasa. Tunahitaji Mungu atulinde. Tunahitaji Mungu atufunike. Tunahitaji tuwe makini. Bwana Yesu atusaidie sana. Yako mengi, mambo mengi ambayo mengine yanafurahisha kwa macho ya kibinadamu, lakini ni chukizo kwa Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tutamani kujisimamia kisawasawa. Tutamani kujisimamia kweli kweli. Jambo la pili, Twende katika Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 7.
Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 7, Biblia inasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Amen.
Amen. Imani nimeifanyeje? Imani nimeifanyeje? Kitu kingine cha kulinda, linda imani. Pigania sana ulinde nini? Katika kitu kilicho cha thamani ni imani ulionayo. Na mtu akitaka kukuweza na kuweza kwenye, niliangalia kuna clip moja, niko kwenye grupu fulani hivi, wakanitumia hiyo clip. Yaani wanaonyesha kwamba kuna mchungaji amewashawishi, niseme, yani amewaingizia imani washirika, na washirika wakafikia hatua ya kuweza kumwamini. Sasa akasema, sasa mimi natamani niwawaishe kwenda wapi? Mbinguni. Niwawaishe kwenda mbinguni. Tufanyeje? Tujifungie ndani. Wakafunga ndani kama hivi, alafu akasema tuliwashe moto kanisa. Yaani unajua kuna vitu vingine ambavyo unatamani, unasema Mungu, ningekuwa na uwezo yani dakika moja tu niwe Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ningeanza na hao watu na huyu mchungaji. Kanisa linawaka, watu wanateketea, wanajiona kwa kujielewa na wana uwezo wa kujitoa, lakini wanafunga mlango wenyewe kwa akili zao timamu. Hakuna chizi mule. Sijui kama tunaelewana. Yaani mule ndani hakuna chizi, wote ni wazima na wanaelewa, yani wanaelewa kile wanachokifanya. Wanafunga mlango, wanawasha kanisa moto na wanaungua. Nilivyoona ile mizoga ambayo imo mule ndani, nikasema Mungu wangu, pengine humu kuna madaktari, pengine huku kuna mainjinia, kuna nini, lakini kwa sababu ya imani tu mtu anaamua. Mwingine ndo akajidanganya, akaja kama hapa mbele anasema mimi ni Yesu, sasa ninaomba mnichangie nani, mnichangie fedha ili ninapoondoka sasa niende nikaandalie mazingira ambayo itakuwa yani amazing. Nani washirika waliposikia hivyo akasema hapa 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 hapa, tangu huyo aliyosema tarudi, huyu si ndo yeye, acha tumpe. Alikusanya hizo pesa, alikusanya hizo pesa. Unajua pesa mtu anaitoa kwa moyo, yani anatoa mpaka anajimaliza. Alipoondokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni wakati ambao tumefikia wakati hatarishi sana. Linda kile ulichonacho sasa. Tunajua kama kuhubiriwa tumehubiriwa sana, kama kufundishwa hakuna kitu kigeni. Yani kama kuelimishwa ndo kama kila siku. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuko kanisani, tunaabudu, tunafundishwa, tunafanya hivi. Na simu za mitandao, kuna wengine wanajiunga na magrupu ya watumishi, wanatuma masomo, wanafanya hivi. Maana hakuna kitu kipya. Lakini tunakumbushana kila itwapo leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tulinde imani zetu. Imani ndio kila kitu. Yaani mtu akikuweza katika imani, ujue amekuweza kabisa kabisa. Unajua nilikaa nikajifikiria nikasema hivi hawa watu yaani nilivyoangalia ile mizoga ile nyeusi, yaani ni moto mtupu. Yaani Mungu wangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikasema hii ni hatari. Ni hatari. Kwa hiyo Biblia inasema, na hapa Paulo anaonyesha kwamba imani alifanyeje? Aliilinda. Na wewe jitahidi kwa namna yoyote kwamba hatimaye hiyo siku ya mwisho useme, Mungu uliniweka duniani lakini hatimaye nimeingia mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tambua kuwa wewe ni wa thamani. Labda nitoe mifano michache tu. Unajua kuna watu ambao ndani ya Biblia tunapaswa tuweze kuangalia wao. At least basi watupe picha kwa kile walichokifanya na sisi tuweze kujifunza kwao. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua unaposikia kwa habari ya kujilinda, si tu kwamba kila siku utajilinda kwa amani. Unaposikia neno kujilinda, ni kujilinda sometime unaingizwa kwenye vita, lakini unatetea kile unachokiamini. Bwana Yesu atusaidie sana. Unashikilia kile ulichokiamini. Kina Paulo si wamekufa kwa kukatwa na shoka shingoni, lakini tu asimtende Mungu dhambi. Je, wewe ungefikia kwenye hatua hiyo hapo ingekuwa kuwaje? Wanakwambia mchague Yesu au unachagua tukukate nani na shoka shingoni? Ungechagua nini hapo? Si ndio pale ambapo unasema rehema bado zipo na neema bado ipo, kwa hiyo Mungu atanirehemu. Unamwambia ngoja mimi namkana kwanza Yesu, unajua baadaye kuna neema. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini watu wa kale, watu waliotutangulia waliweza kuishikilia na kuipigania imani kweli kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Acha niseme watu wachache sana. Watu wachache sana ambao walifikia hatua mpaka kupitia wao, yani kupitia wao heshima inaingia tena. Sijui kama tunaelewana. Yani unafikia unapitishwa mahali pagumu ili uweze kumheshimisha mtu fulani. Yani walipitishwa katika hali ngumu ili waweze kumheshimu Mungu, ili heshima ya Mungu kupitia wale iwepo tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Wa kwanza ni kina Shadrach, Meshach na Abednego. Shadrach, Meshach na Abednego walipita kwenye hali ngumu sana. Walipita kwenye hali ngumu sana. Neno ambalo amelitamka mfalme, sitatamani kusoma, acha nielezee tu. Walipita kwenye hali ngumu sana kwa sababu mfalme ametoa amri, ametoa maagizo, ametoa yani kila mmoja mmoja ambaye yupo mahali hapa anaposikia kinubi, zeze, sijui baragumu, sijui nini na nini, aanguke asujudie ili sanamu langu. Alafu unaona wakuu wa majeshi, unaona mawaziri, unaona sijui nani, kila watu wa heshima wako pale, wenye manyota yao wako pale, lakini walifikia hatua yalipopigwa tu yale manubi sijui vitu gani, wote waliinama wakaanza kusujudia. Watu watatu tu wakasimama wakasema, sisi hatuko tayari kusujudia vitu kama hivi, kwa sababu tunamwamini Mungu aliye hai, Mungu aliyeweza kuumba mbingu na nchi, Mungu aliyeweza kumuumba mwanadamu akasimama, Mungu aliyeweza kutuumba, kuumba wanyama wakubwa na wadogo, tunamjua huyo tu. Kuna maneno fulani ambayo Shadrach, Meshach na Abednego waliyatamka. Wakasema, walipoitwa mbele ya mfalme, wakasema, mfalme, sisi hatuko tayari kuyasujudia hili sanamu lako, na kama ni vipi mtutupe. Unaona, Mungu wetu tunayemtumikia anaweza katuokoa na hii, na hata kama asipotuokoa sisi hatuko tayari. Hivi kweli unaona litanuru hilo hapo, alafu unamuona mfalme huyu hapo, unaona makomando hao hapo, Alafu unatamka maneno ya jinsi hiyo. Hivi tuyavute haya, hii picha tu, yani tuivute. Hivi komando tunawajua jamani? Makomando tunawajua? Tujaribu angalau hata kuangalia hata mtandaoni, labda kuna wengine ambao hawajui makomando. Yaani komando ana uwezo wa kulivuta gari. Unaona? Sasa sembuse kama mtu tu kadogo kadogo kunyanyua tu mara moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Unawaona alafu sio mmoja sasa, yani wamejipanga namna hii, si unajua tena. Wamejipanga namna hii. Anasema ehe, na wewe vipi, unakubali ukubali? Jibu moja, unakubali au ukubali? Hakuna maelezo, hakuna mjadala, unakubali au ukubali? Useme sikubali. Alafu aseme ngoja tukuonyeshe. Unakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kuitetea imani ulionayo. Ni kitu kingine kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hatimaye tunaona kwamba baada ya kutupwa, kwamba Mungu aliwashindania katika imani walionayo. Mungu aliwashindania katika imani walionayo, na hatimaye wakatoka tena wakiwa ni wazima. Tena Biblia inasema kwamba hata moshi kwenye nguo zao hazikunuka. Kwa nini? Kwa sababu walijikubali wakajitoa dhabihu kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Linda sana moyo wako. Linda imani ulionayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Najua hapa ikianguka dhahabu, hapa kanisani kutakuwa kudogo hapa. Yaani kila mtu yani atatamani yani achukue angalau hata kipande kadogo at least asogeze miaka mitatu minne mbele akiwa anaishi maisha mazuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini mimi ninaamini kwamba imani uliyoipokea ni ya thamani sana kuliko vitu vinavyoharibika. Lakini mfano mwingine, Danieli. Danieli ni mmoja ya shujaa ambaye tuna uwezo wa kujifunza habari zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Danieli alikuwa ni mtumishi wa Mungu kweli kweli. Sema mtumishi wa Mungu kweli kweli. Mtumishi wa Mungu kweli kweli. Labda hatuelewi. Danieli alipelekwa kwenye nchi ya ugeni akiwa yeye ni mgeni, akiwa tuseme ni mtumwa. Unaona? Yaani unapelekwa, unachukuliwa kama Tanzania, unapelekwa labda Burundi au unapelekwa Kongo au unapelekwa wapi. Yaani unafika we mwenyewe huelewi kwamba nianzie wapi, nitokee wapi. Bwana Yesu atusaidie sana. Baada ya kufika huko, Danieli alikuwa amesimama na Mungu kweli kweli. Amesimama na nini? Yaani ni mtu ambaye ana uwezo wa kujisimamia kweli kweli katika hali zozote, hatetereki. Siku moja natamani nifupishe fupishe ili tuokoe muda kidogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu Danieli ilikuwa ni desturi yake ya kumwomba Mungu sana tu, sana tu. Akawa ni mtu mwombaji, akawa ni mtu anayependa maombi, akawa ni mtu anayemsikiliza Mungu kweli kweli, akawa ni mtu ambaye yani hatetereshwi na vitu vingine vingine. Sasa wale walinzi wake, yani tuseme wafanyakazi wenzake, wakasema sasa huyu Danieli tukisema kwamba tumzingizie kwa kosa la huku, tutakosa, kwa sababu anafanya kila kitu kwa uaminifu, anatenda kazi yake kwa uaminifu. Akasema kwa huku tutashindwa, acha kupitia huku huku kwa Mungu wake tuweze kumweza. Bwana Yesu atusaidie sana. Danieli wakasema sasa sisi tufanye nini? Wakasema acha tufanye tendo hili kwamba kwa sababu mfalme anamwamini sana Mfalme anamwamini sana, twende tumpelekee waraka ambao tuna huo waraka tutasema kwamba mfalme, Danieli yule unayempenda amesema katika huu mwezi mzima asitokee mtu hata mmoja kuweza kufanya sala ili aweze kutia saini. Akishatia saini manake tumesha. Na huku Danieli hajasema kitu chochote ila wanamzunguka. Sasa Danieli baada ya kuelewa tukio hilo kwamba limeshafanyika na mfalme ameshatia saini, yeye akasema mimi msimamo wangu ndio ule ule, siwezi kubadilisha. Akawa anaendelea. Baadaye wakamchukua wakamwambia mfalme, tunajua kwamba sheria ikishapita haiwezi kutenguliwa, na wewe mfalme ushatia saini, lakini Danieli huyo hapa bado anaendelea kutenda tendo hili la kumwabudu Mungu. Kwa nini? Na kwa adhabu za kipindi kile kwamba mtu akipatikana na nani anachukuliwa anatupwa kwenye tundu la simba. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu mfalme alikuwa anampenda sana Danieli, ukawa ni mtihani mkubwa sana kwa mfalme kwamba nitawezaje kumuokoa huyu Danieli? Nitawezaje kumuokoa huyu Danieli? Lakini kwa sababu nimeshatia saini mimi mwenyewe siwezi siwezi kulikwepesha, siwezi kwenda. Lakini moyo ukawa unafanyeje? Alipomwita Danieli kumwambia habari hizo, Danieli alichomjibu, naomba mfalme niende nikamwombe Mungu wangu, alafu mimi nitakuja ili muweze kunitupa. Unasikia hayo maneno? Sio kwamba nitakimbia, nitarudi. Naenda kwanza kumwomba Mungu wangu alafu nirudi. Yaani nijikabidhi mikononi mwa Mungu alafu. Bwana Yesu atusaidie sana. Baada ya hapo Danieli alienda kuomba Mungu. Sema kuomba Mungu. Hivi naomba niwaulize swali. Hivi maombi aliyokuwa anayaomba ni maombi ya kiwango gani? Yaani unajua kwamba kesho ni mwisho. Hivi leo unaomba kiwango gani yani? Kiwango ambacho unahisi leo leo unamwona Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ni kiwango ambacho yani hakiwezi kuelezeka kwa namna yoyote ile. Aliporudi akasema sawa. Wale watu wakasema ameshafika, wakamchukua wakamrusha kwenye tundu la simba. Tena Biblia inasema amelala humo, hakuna hata simba hata mtu mmoja, yani simba hata mnyama mmoja aliyeweza kumdhuru Danieli. Akawa ameshashindania imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatimaye Danieli kama kesho, kwa sababu usiku huo mfalme hakupata usingizi. Hakupata usingizi. Kwa hiyo kesho mapema aliamka anaenda kumwita Danieli, Danieli, Danieli. Asema mimi nipo tena, Mungu amenilinda. Hakuna hata kinywa cha simba kilichoweza kunidhuru. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatimaye walimtoa na wale watu waliomzingizia wakaingizwa mule. Tena Biblia inasema hata kabla ya kufika ardhini walikuwa wameshakwisha kuwamaliza kabisa, kuachana chana. Sasa tunaweza kuona ni mambo ya namna gani mtu ana uwezo wa kumheshimisha Mungu kuliko yani kujiangalia yeye mwenyewe. Lakini mwingine angeanza kusema, Mungu angalia, mimi kwanza na familia. Mungu angalia, mimi ni tegemezi katika familia. Mungu angalia, sijui mjomba na shangazi na nani na nani wananiangalia mimi. Mungu angalia, mimi ni mtoto wa kiume peke yangu katika familia. Mungu angalia. Angetoa vizingizio vingi, lakini mtu alikuwa tayari kujitoa nafsi yake kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na sisi katika dunia hii ya leo tujitahidi tumuombe Mungu. Unaposikia kwamba kuna habari ya kumwomba Mungu, omba Mungu. Kuna habari ya kusoma neno, soma. Maadamu Mungu ametujalia, bado Tanzania yetu tuna amani. Mtu ana uwezo wa kufanya kitu chochote kwa wakati wowote, ili mradi tu asivunje sheria. Basi soma neno, Omba Mungu, mahitaji yako mengi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kupitia hivyo Mungu anaweza akatunusuru. Amen. Amen. Basi Mungu awabariki sana. Amen. Mungu tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu. Tunasema asante kwa kuwa Bwana umesema nasi. Acha neno hili Mungu likafanyike msaada katika maisha yetu ya kimwili na kiroho katika jina la Yesu. Amen.